Salam. Mke wangu, fanya mpango wa 100 hapo nkanywe chai, kwa sababu nahisi kitambo malize kutengeza samaki itakuwa nishakufa na njaa.
Wewe umeamka umenikosa kitandani. Nimeamka alfajiri, nimeenda huko, nimehangaika, unijui nimetoka vipi, nimepatikana na nini wala nimepatwa na nini. Saizi umeamka hata salama. Unifuata saizi waniomba pesa, nimezitoa wapi?
Mke wangu, au utakuja tuyaongee, lakini kwa sasa hivi njaa yaniuma, njaa yaniuma. Kwa hiyo fanya mpango wa 100 hapo, mimi nikanywe chai.
Sina mimi. Na shilingi 50.
Fanya mpango wa 150 tena nenda kula nini hiyo 50?
Mimi si nataka kununua mafuta.
Au utakopesha, alafu ukishauza samaki si utalipa tu.
Najua hairudi. Hairudi, mimi nishakukopesha shilingi pesa ngapi?
Ah, baadaye baadaye basi. Ah, mamake huyo. Mama mpambanaji. Basi mke wangu, yani I hope umeshinda poa, lakini sijua tena mambo ya kupambana pambana. Kazi endaje lakini?
Wasemaje? Ah, wewe sema kilichokuleta, wasemaje?
Ah, kama kawaida wanangu wako maskani pale. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji 100 na mimi nikapate jaba nini, tutulie na wanangu pale.
Ile 100 yangu ya asubuhi kwa
Kwani mke wangu utakuwa hesabu kila pesa unaonipatia?
basi usema utanilipa, mna hesabu pesa na hesabu pesa, hizo pesa nilizokupa juzi, kama tungekuwa tuziweka tungekuwa tushajenga hekalu.
Kwa hiyo ninyima mimi pesa, sio? Wewe wajua kwamba wewe pamoja na hizo pesa zako ni haki yangu mimi kupata. Wewe nimekuwa kisheria, kwa hiyo pesa yako wewe ni pesa yangu.
Basi pole pole, punguza sauti hapa, waona kuna wateja wataka kunifukuzia wateja, ndio sikira.
Ah, kwa hiyo ndo waninyima shilingi 100, sio?
Ah, na usirudi.
Ah, ukininyima tu wajua mimi mume wako wa sheria, kwa hiyo pesa hufai kuninyima wewe.
Wewe nenda bwana, hebu acha drama, nenda zako.
Ni fresh.
Hata pia ndoa kuwa inadumu ni sharti ndoa ipite katika misingi yake, na kila mmoja katika mume na mke atekeleze haki zake, kwa sababu ndoa ni upendo, na ndoa vile vile inadumu kwa sababu ya kusubiriana. Hivi sheria imetuambia sisi tuoe, lakini baina ya mume na mke kila mmoja ana haki zake ambazo kwamba ni lazima amfanyie mwenzake. Alafu zipo haki za kushirikiana.
Mfano, mke ameolewa, ni mume awe anatekeleza majukumu yake, na miongoni mwa majukumu yake ni annafaka. Annafaka ni kutoa, ni kumsimamia mke, kumtumikia mke katika hali ya uwezo. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya maashara shabab, enyi barobaro, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, yoyote ambaye atakuwa ana uwezo. Albaa, wanachuoni wakatafsiri ni uwezo aina mbili: uwezo wa kumhudumia mke katika mambo ya tendo la ndoa kitandani, alafu albaa vile vile ni uwezo wa kutoa, uwezo wa kihali. Kwa hivyo falyatazawaj, mwenye kuweza hilo na aoe, na ambaye kwamba hawezi na afunge. Sasa hii uwezo wa kutoa ni annafaka. Annafaka ni usimamizi, unakusanya annafaka, malazi ya mke. Umeoa mke lakini ujue alala wapi, basi ni nyumba umejenga, ni nyumba umekodisha. Hii ni usimamizi wa mume. Alafu annafaka ni chakula, ujue mkeo atakula nini. Huu ni usimamizi wa lazima wa mume. Alafu kuna mavazi, kuna kujipodoa. Haya ni masulia yanamhusu mume, kwa sababu mke ana haki zake. Kwa hivyo anapopunguza haki zake mke kwa mumewe atalaumiwa, na mume anapopunguza haki zake kwa mkewe atalaumiwa. Sasa hapa annafaka, usiseme kwamba mimi sina uwezo lakini naoa, Mungu yupo. Haya ni makosa, haya ni makosa, kwa sababu Mungu yupo, lakini wewe hukutekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, albaa, uwezo, alafu utuambie kwamba mimi sina uwezo. Sasa ni mke ageuke awe ndiye mwenye kuangalia nyumba. Ndugu zangu Waislamu, sisi twajua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuoa Khadija, na Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke mfanyabiashara hivi, na Khadija alikuwa hanunui chakula, ilikuwa hafanyi matumizi ya nyumbani, alikuwa akifanya bila shaka. Na tukisema hivi, je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba Bibi Khadija ni tajiri, je, alikuwa akikaa hivi, akikaa bure, hajishughulishi? La hasha wakalla, na bado hajapewa utume zama hizo. Kwa hivyo alikuwa akijishughulisha. Masala ya kwamba mke ana uwezo ajitolee yeye mwenyewe kwa masikizano yenu, kwa sababu tumetangulia kusema ndoa ni masikizano, na ikiwa hakuna kusubiriana, hakuna mapenzi, hii ndoa ndio itadumu. Lakini masala ya kwamba mume ategemee mke ndiye afanye kazi imekuwa ni role model hivi sasa katika jamii zetu, katika barobaro wetu. Tuangalieni role model ya watu wazima, wale watu wa zamani, wale babu zetu na baba zetu walikiishi vipi? Je, walikiishi hivi? Yani barobaro mke kitandani, alafu mke ndiye awe ni breadwinner wa nyumbani. Hii ni makosa makubwa. Yani wewe msaada wako iwe ni kufuata watoto shule. Mimi mke wangu naenda nafuata watoto shule, mke wangu mimi naenda na napita pita hapa barabarani alafu narudi. Yani msaada wako ni huo tu. Itakuwa ni makosa makubwa ndugu zangu Waislamu. Mke kukupa pesa yako, pesa yake ni hiari yake, sio lazima. Na maskini utaona mke anajishughulisha, afanya bidii, na mume anapokwenda kumuomba ya kwamba ninataka kiasi fulani cha hela, ninataka hivi, nifanye hivi, yule binti afikiria kumpa mumewe, yani achunga mapenzi na vile vile anaona ni sawa sawa, aona ni kutekeleza haki, iwaogopa maskini. Akiambia ikiwa hunipi mimi nitafanya hivi, ikiwa hunipi nitakuacha. Yeye fikra zake mke, kwa sababu pia hatujasoma zile sheria, afikiria mimi mume wangu kumnyima itakuwa nimekiuka sheria, pengine nimeenda kinyume. La hasha wakalla, ni khiari yako kumpa. Na ikiwa hasa barobaro ni wale ambao kwamba hawajishughulishi na wao kazi yao ni kukaa maskani na kuchekeshana na kutumia vitu ambavyo kwamba ni haramu. Wewe pia ni wakati mzuri wa kufanya dawa. Wewe mama hapo, wewe dada, wewe hapo, ni wakati mzuri wa kufanya dawa, ndugu zangu Waislamu.
Wa kufanya dawa kumwambia kwamba mimi sikupi, sikupi, ni wewe ndio mume utafute chakula. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mashtaka yanatujia, na ikiwa yamezidi pale nyumbani, unaona kwamba hii hali imekuwa ngumu, tafadhali tafuta ofisi, tafuta kwa kadhi, uende ukalalamike haya malalamiko kwamba mimi mume wangu ni mimi basi ndio msimamizi wa nyumba, mimi mke ndio msimamizi wa nyumba. Ikiwa sasa mimi nasimamia nyumba, huyu mume atakuwa kazi yake nini? Itakuwa kazi yake amefeli, na kutatoka hukumu kwa kadhi, utamsikiliza kadhi atazungumza nini, lakini sivyo katika sheria. Narudia, dada, kumpa bwana pesa yako ya biashara ni khiari yako. Kama kuna masikizano basi sawa sawa, mimi basi kufa kupona mume wangu nitampa, akitaka shilingi 100 nitampa, akitaka 200 nitampa. Shauri yenu, hatuingilii. Si mnataka kutunza penzi lenu na mnataka ndoa idumu, lakini sasa ikiwa wewe unafikiria kwamba mimi ninavyofanya hivi, lakini mume wangu sivyo, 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 huyu mume atakuwa anaenda makosa. Haraka upesi, nenda kwenye ofisi za makadhi, uende ukashtaki, aitwe mume haraka upesi, aje aelezee kwa nini hana shughuli ya kufanya na ana nguvu zake, alale amke, ana nguvu za kufanya, wala sie ambapo kwamba ni mtu ambaye kwamba ana udhuru. Kwa hivyo masala ya kupata na kukosa ni mambo ya Mungu. Masala kwamba mume pengine alioa hali yake ilikuwa ni nzuri, ndoa ikawa vizuri, maisha yakaendelea vizuri, alafu mbeleni bahati mbaya kama ni kazi akaipoteza, anatafuta kibarua hapati. Yani ndio maisha hivyo, tunasema ni hasla. Haya hatuwezi tukaingilia kwa sababu ni kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba ni lazima ijengeke kiimani, kwamba antumina bilqadari khairihi wa sharri, kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu khairi na shari. Khairi ni kupata, shari kwako wewe binadamu ni kukosa, lakini kwa Mungu hakuna shari. Kwa hivyo kule kukosa kwao ni shari, lakini tutaona juhudi za mume namna anavyotafuta, arauka atafuta. Ikiwa mke ana kazi yake anafanya ambapo kwamba inamhusu yeye mke, kazi ya halali, kazi ambayo kwamba haina kupita mipaka ya sheria, lakini naye mume pia anaonyesha juhudi ya kwamba mimi nataka kupata. Hatusemi kwamba wala sheria haisemi kwamba wewe sasa mume umekosa kazi, sasa ndoa iharibike kwa sababu huna chochote. Na sio masala ya kwamba ndoa iharibike, pengine utoe talaka, mimi nitaishi vipi na sina mashekhe anasema mimi sina uwezo, sasa niishi vipi? Afadhali nimwache. La, hatukwambiani kwamba watu wachane kwa sababu umekosa uwezo, lakini itaonekana juhudi ya mume anavyotafuta. Sio masala kwamba sasa mume yeye alale amke aende kwa mke akamwombe pesa. Haya ni masala sheria haitaki, lakini yoyote ambaye kwamba atakuwa yeye amepoteza na anatafuta na anamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mpa. Na hivyo ndivyo tunavyoombea wanandoa ili wapate kuishi maisha ya wale wenzao ambao kwamba wanapata. Ni Mwakidudu Hassan Sauti, salamu alaikum.